Bwana, hapa ndiko tulikoishia katika episodi ya 30.
घर के अंदर।
Sasa mzee mzima yuko lock up ambaye wanamuita Vijay. Anawaza kama tu kule jukwaani shemeji yake alipigwa na nyanya na kadharaulika. Vipi wakienda nyumbani usiku watakwenda kufanya kitu gani?
हमें जेल भेजा गया।
Vijay anasema mimi niko jela, alafu mnakwenda kuidhuru familia yangu kwa sababu gani? Vijay amechanganyikiwa babla. Nani wa kumsaidia kumtoa hapa aende akaisaidia familia yake? Bwana, imekuwa ni shughuli kwa mzee mzima anamuita Vijay, anawaza atainusuru vipi familia yake si akaletewa shida. Kachanganyikiwa Vijay.
कुछ तो करना होगा विजय।
Anasema lazima ufanye jambo Vijay.
परिवार को
Lazima ufanye jambo Vijay kwa ajili ya kuinusuru familia yako. Vijay lazima ufanye jambo. Sasa tunarudi huko upande wa pili, wanakijiji wa Koshenpuri waliitwa. Baada ya kuitwa wakaenda wakaonyeshwa ile klipu. Alafu wanaambiwa kwamba Vijay ana mahusiano ya kimapenzi na shemeji yake, na ndio maana tazameni hata hiyo klipu jinsi walivyokuwa wakitazamana kwa kutabasamu. Wanakijiji wa Koshenpuri wakaamini asilimia zote ya kwamba kweli Vijay anatoka na shemeji yake. Na njama za kaka yake kuuawa, na maana Vijay kazipanga pamoja na shemeji yake ili wamuue kaka wa enjoy katika mapenzi yao.
ये घिनौना
Anaambia na maana nyie hamuoni mchezo mnachezea watu wa Koshenpuri, hamuoni?
धारी हमारी माँ
Huyu wanayemwita Vijay na Mdari pamoja na shemeji yake wanatoka kimapenzi.
क्या साधना
Kwa nini washindwa kuamini? Leo tena mnajua kusema mnataka kumpa nchi kweli yule mnampa jimbo? Hapana.
क्या गलती थी लोहा सिंह की?
Mwangalieni huyu. Huyu kafanya kosa gani?
ना दिखाया तो कानून सजा।
Kafanya kosa gani huyu? Amesema tu ukweli, mwisho wa siku amepigwa akaumizwa kiasi hichi. Na bado Vijay kwa sasa yuko kituo cha polisi na mahakama itamuita itampeleka muda si mrefu. Sasa wanakijiji wamejazwa sumu mzee baba. Wanaambiwa kinachotakiwa kufanyika kwa sasa ni kwenda kuhakikisha kwamba wanaisambaratisha familia ya Vijay. Sasa nyumbani kwa kina Vijay ni hapa.
मिलने दे रहे और ना कोई वकील विजय का केस लेने के लिए।
Mama anasema askari wamegoma tuonane na Vijay na hata wakili tumemkosa.
अगर वकील नहीं मिला तो चाचू की मदद कौन करेगा?
Sasa maskini Mungu, mtoto akauliza swali, kama mmemkosa wakili wa kumsaidia baba mdogo ni nani? Lakini dakika zile zile wakati wanajadiliana pale nyumbani, ikasikika ukelele kule nje. Watu wanapiga makelele huku wanasema maro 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 maro. I say. Imekuwa ni piga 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 piga. I say piga piga. Watu wanakuja mzee, wamekamata moto mikononi. Wahindi wanaita ag, yani ag manake ni moto. Vasu, kia hua? Nini tena huko Vasu? Watu wanakuja mzee, wanakuja na njia hii. Binti akaufunga mlango. Mama, mama, mama. Vasu, nini shida? Ghafla mzee Agastini ameingia. Jamani, nimesema zungukeni nyumba yetu na mchome moto. Mshemeji,
मामू, कुछ लोग हमारे घर के बाहर।
wanakuja nyumbani kwetu kwa mbele na wamekamata moto mkononi. Moto? Bwana, kikosi kinaongozwa na mzee mzima anamuita Loha Singh. Ni makelele yanapigwa pale nyumbani mzee. Choma moto, choma moto, piga, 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 piga. Mzee. Yamekuwa ni makelele ya kutosha mzee baba.
पवित्र रिश्ते को शर्मसार करने वाले।
Bwana, imeshakuwa ni utata pale hapafai. I say.
तो विजय और नंदन भी घर में।
Sasa watafanyaje? Mama anasema maskini ya Mungu, Vijay yuko kituo cha polisi, nani wa kutusaidia sisi? Nani wa kuisaidia hii familia jamani, nani wa kuinusuru? He Mwenyezi Mungu, tenda miujiza yako eti. Naomba utusaidie tafadhali. I say. Mambo yameshakuwa sio mambo mzee baba. Agasti, zuia mlangoni. Zuia mlangoni. Zuia mlangoni. I say. Basi ikabidi mzee waanze kujitahidi namna ya kuzuia pale mlangoni, la sivyo ni kwamba mambo yataharibika hapa. Wakaanza kuweka viti mzee, wanaweka meza kuzuia mlangoni watu wasipite. Sasa wakati wanazuia mlangoni, watu wakazidi kuingiza moto kwa kupitia madirishani mzee, wanachoma nyumba moto bablai. Mambo yameshakuwa sio mambo pale ndani, ni hapaeleweki mzee baba, lakini da, kuna ka scratch kidogo kanapita hapa ba. Lakini usio na mashaka, panakaa sawa. Bwana, baada ya balaa zito kuweza kutokea, raia walivunja mlango wakazama ndani, wakaleta balaa. Tunakuja kwa kituo cha polisi. Tunaiona miguu na uniform za polisi. Mzee mzima ndo anatoka kwa staili hiyo hapo, mzee baba Vijay. Sijui kashanyonga askari, mimi sijui. Haya. Bwana, huku nyumbani ni kwamba moto unazidi kuchomwa mzee baba, moto unawashwa. Familia imekwenda kujifungia ndani.
Nyumba inachomwa moto bable. Wakati huo Vijay anasepa. Ghafla ikasikika sauti ya askari kumwambia, wewe simama.
कहाँ जा रहे हो तुम?
Unaenda wapi wewe? Inspector alikuwa anamuuliza constable wake. Hakujua kama ni Vijay, kanyosha kidole kimoja ishara kwamba anaenda chooni.
तबेला भरने मत बैठ जाना।
Fanya haraka, usikae huko ukapoteza muda, sawa? Jitahidi wahi kurudi. Alafu inspector akasepa, Vijay anaondoka kiulaini taratibu bable. Kavaa mavazi ya kiaskari, sijui kamnyonga nani mimi sielewi. Sasa huko nyumbani sasa bablai. I say, vitu vilichomwa moto bablai. E bwana, sikwambie mtu, hii ni mashine wanaita Sam. Episodi ya 31. Picha kama hizi zikitoa kwa mfalme hakunaga kitu kinaharibika. Hapa tunapata kitu safi. Haya.
दरवाजा खोलो, देखो हम अच्छी
Sasa huku maskini Mungu binti anasema fungueni mlango. Nimesema fungueni mlango eti. Kwani mnashindwa kunielewa?
तरीके घर वालों से एक बार बात करनी, वो लोग बहुत मुसीबत में, please
Fungueni mlango, najua kwamba Vijay atoka kwenye matatizo kwa sasa. Nimesema fungueni mlango.
Please
Fungueni mlango eti mnipe simu yangu tafadhali.
ए, सुन, अंदर दिए ना, दिखाओ।
Sikilizeni. Hivi mmechoka kazi eh? Hakuna mtu kumpa binti yangu simu wala hakuna mtu kufungua mlango. Tumeelewana? Kazi yenu iliyoko hapa ni kulinda huo mlango usifunguliwe na binti asije akatoka nje.
Phone अंदर।
माँ please
Mama tafadhali usiongee kitu kama hicho. Mama please naomba nifungulie mlango. Vijay yuko kwenye shida, mama please nifungulie mlango.
एक फोन करने दो please.
Basi please nipatieni simu yangu, sasa shida ni nini lakini eti? Tunarudi kwa upande wa pili sasa.
दीदी का ख्याल रखो।
Sasa Agasti anasema msichana wa shaka. Acha leo nikaangalia. Agasti! Agasti usitoke! Agasti! Agasti akaona acha atoke bablai. Kitendo cha kutoka tu Agasti akadakwa njiani pale pale. Alipewa rungu ya kichwa bablai. I say. Pigwa na mkono. Mama hajakaa sawa, mzee anashangaa Agasti ametua chini. Akasukumwa na yeye kule mama. Akaenda akadakwa na wale raia bablai. Agasti akapewa kitu nauma. Vasu naye akabidi aende. Akala rungu ya mguu bablai. I say. Familia ilipokea kichapo cha kufa mtu. Mambo yameharibika bablai. I say. Mama akasukuma upande wa pili huko.
सब हमारे साथ, अरे हमने क्या बिगाड़ा है?
Jamani, mnafanya kitu gani juu yetu sisi jamani? Msifanye kitu kama hicho, tuacheni eti. Tumewakosea nini? Mama anasema jamani, nimewakosea nini mimi? Nimewakosea nini nauliza? Eh?
ये मगरमच्छ के आंसू बहाना बंद कर दे।
Acha kujifanya unalia machozi ya kinafiki wewe. Ghafla ikasikika sauti ya mzee mzima Loha Singh Ji. Loha Singh amefika pale.
तुम लोग के साथ जो भी हो रहा है बिल्कुल सही हो रहा है।
Anaambia hicho mnachofanya wewe pamoja na shemeji yako sio sahihi.
ये साथ रहने के लायक नहीं हो तुम लोग।
Hichi kijiji kizima hakuna kitu ambacho, yaani kijiji kizima hakuna ambacho wanachofurahia kwa upumbavu wenu.
तेरे उस विजय नामधारी ने
Yaani wewe unatembea na shemeji yako Vijay Namdhari?
जैसे कि उसने
Una mahusiano naye si ndio?
अपने देवर के साथ।
Unatembea na shemeji yako? Hapana. Jamani, huo sio kweli.
कीजिए ऐसा।
Acha ni kuongea mbele ya familia yangu vitu kama hicho jamani, sio kweli.
अब देख मैं कैसे सबके साथ।
Sasa angalia. Sasa ona jinsi gani nitakavyokudhalilisha mbele ya wanakijiji wote. Kama umeamua kutembea na shemeji yako na maana umeamua kudhalilisha mwili wako. Sasa acha ni ufanye mwili wako kuwa wazi, kila mmoja uone mwili wako. Bwana mzee mzima anakwenda kukamata nguo ya mama kwa ajili ya kumvua se. Agasti alifunika macho. Wote wakafunika macho, ni aibu. Ile nguo ikatupwa kule bablai. Wakati inatupwa kwa bahati nzuri, ile nguo ikadakwa bablai. Aliyedaka ile nguo ni nani? Hey, hey. Wanasema siku zote katika hii dunia, hata kama wakikutenga wanadamu wote, Mwenyezi Mungu atakubakizia mtu mmoja tu wa kusimama na wewe. Watu wanashangaa, huyu katokea wapi? Nani kwanza huyu? Nauliza, nani huyu? Bwana, cheki mambo jinsi yalivyo, eh? Utaipenda mzee baba. Hii ndo Sam episode ya 31. Watu wote wanaangalia, huyu nani kaja kutoa msaada katika familia? Huyu hapa chali yangu Bablai. Tulikuwa naye katika moto wanaoita Kabul. Alimwoa binti wanamuita Janet. Alikuwa ni askari wa kule pande za kule Afghanistan, kule Pakistani kule. Chali yangu baada ya kusimama tu watu wote wakainamisha vichwa chini. Unataka kujua ni nani huyu?
Sorry भाभी माँ,
Alimwambia kwanza, shemeji yangu samani, nimechelewa kufika.
देर हो गई।
I say. Kwanza alikwenda kumwangalia mtoto. Vasu, Vasu.
Relax.
Tulia.
Mehta ji.
Mataji.
Yes legend.
Ambulance and doctor.
Ita ambulance haraka iwezekanavyo. Haraka sasa hivi. Amna mashaka.
Vasu देखो मुझे, कुछ नहीं होगा।
Vasu niangalie. Hakuna kitakachokukuta.
Agastya आ गए हम, कुछ भी नहीं होगा।
Agasia, nimeshakuja. Hakuna kitakachotokea. Niko hapa. Akanyanyua macho, akamtazama ubwana. Kasimama sasa mzee baba. Utamjua tu ni nani, acha pressure. Akageuka. Watu wote wakainama vichwa chini. Unajiuliza maswali, kwa nini watu wote wameinama vichwa chini? Eh?
ये है कौशलपुर।
Mzee mzima aliuliza, hii ndo Koshelpuri.
कौशलपुर को ये आज कौशल
Koshelpuri. Eh? Kijiji chenye amani, jimbo lenye amani, watu wote wakaanza Raja Sab.
राजा साहब की।
Sasa huyu ndo mfalme wa hii ardhi yote.
इन लोगों के साथ ऐसा ही होना।
Anaambia mkuu wao wote wawili wanafanya, nyamaza kimya.
हम नहीं जानते।
Mimi najua na ninamjua shemeji yangu.
Don't know them, right?
Naijua hii familia vizuri kuliko mnavyofikiria nyie.
लेकिन ये हमारा दूसरा घर,
Nyie watu wote mlioko hapa mmesahau ya kwamba hii ni nyumba yangu ya pili.
हमारे best friend का घर, my second home.
Hii ni nyumba yangu ya pili mimi. Sasa huyu chali unayemuona huyu hapa, baba yake alikuwa ni mfalme wa hili eneo lote.
इनकी
Baba baada ya kuweza kupoteza maisha akaachiwa ufalme yeye mzee baba.
Insult करना समझ में आया?
Sasa mzee mzima anawaambia kwamba nawapatia onyo kwa mara nyingine na kuwaeleza kwa makini, mmesikia?
राजघर
Kama nyie mmetumwa, mmepewa pesa na mkatumwa kwa ajili ya kuja kuhakikisha kwamba mnakuja kuleta upuuzi katika hii familia, nataka tu niwaambieni kitu kimoja, ardhi mlioikanyaga ni mali yangu mimi. Mfalme kaongea. Kuna mwenye kunyanyua pua hapo?
लगता है आप लोग मारने के लिए तैयार हो, right?
Inaonekana kwamba nyie hamko tayari kunisikiliza, eh?
Fine,
Vizuri.
then I am ready to die for my family.
Sasa niko tayari kufa kwa ajili ya familia yangu. Yeah. I'm ready to die for my family. Mzee mzima yuko tayari kufa kwa ajili ya familia yake. Akajilaza pale chini. Sasa anawaambia wananchi, nipigeni. Nipigeni.
देख क्या रहे हो मुझे, come on.
Sasa mnashangaa kitu gani, simniue? I say. Watu wote walibidi wamsujudie Bablai. Ambia mfalme, hii ardhi ni mali yako, kila kilichoko hapa ni cha kwako, sisi pia ni watu wako. Utakachosema tutakifuata sisi. Hatuna uwezo kunyanyua mikono yetu na kumfikishia mfalme. Tunaomba tusamee mfalme, tuko chini ya miguu yako please. Mfalme, tumefanya kosa, naomba tusamee. Tusamee mfalme. Mjomba akanyanyua mkono taratibu kwa ajili ya kuweza kuwatuliza wananchi wake. Huyu ndio king. Ala, akageuka.
हम जानते हैं कि आप सबके दिल बहुत साफ,
Najua kwamba mioyo yenu iko safi kabisa,
किसी और के बहकावे में आके आप लोगों से गलती
lakini kitu ambacho mlichofanya ni kosa kwa sababu hamuelewi.
जाए।
Mfalme anawaongozaga watu wenye mioyo safi, na ndio maana mimi nawaongoza nyie. Nimewapa haki yenu, sijawanyima chochote. Kwa nini mnakuja kuichukia familia yangu ya pili?
आपके राजा साहब की दरख्वास्त
Sasa hii ni kauli ya mwisho kwa mfalme.
चाहिए।
Sitowahukumu, sitowafanya chochote, ila ninawaamuru muondoke mkazitazame familia zenu kuanzia sasa. Naombeni muende. Ambia hatuwezi enda mahali popote mfalme, mpaka utakapoweza kuturuhusu tuondoke. Sawa. Bwana, watu wazima walipewa amri wasepe na mfalme waondoke. Wakasepa watu wote Bablai. Huyu ndo mfalme wa eneo hili lote. Hakuna cha kusema waziri mkuu, hakuna cha nani. Anakuja tu mara ghafla Vijay anafika. Anashangaa anakutana na huyu jomba yuko hapa ndani. Vipi hapa? Nyumba yote Bablai imeshawaka moshi. Yaani moshi umetanda, moto umechoma kila mahali. Vijay kajua biashara ishaisha hapa. Biashara ishaisha. Shemeji, shemeji, shemeji. Akampita pale mzee mzaba. Uko salama na kuuliza mbona uongee chochote?
चाचू।
Baba mdogo. Vijay ana mawenge paka hamuoni rafiki yake yuko pale. I say.
Agastya. Ikabidi wafanye mchakato wa haraka haraka namna ya kuweza kuwasaidia watu hawa. Agastya akapigwa akaumizwa mkono bablai pamoja na mguu.
चलिए अंदर।
Anaambia wifi, tuingie ndani. Tuingie ndani tafadhali wifi. Mama anajisikia aibu, amedhalilishwa vibaya sana ese. Sasa tunarudi huko upande wa pili sasa. Mama anaingia ndani, giza limetanda, anawasha taa, anakuta binti yake ameketi ametulia tu hapa.
अरे Mandira, मैं कहाँ बैठी हुई थी तुम?
We Mandira. Sasa mbona umekaa giza?
अरे गंगा मैया, मेरी बिटिया के
Mwanangu, umekaa tu peke yako mwanangu hapa, hamna chochote unachokifanya, lakini kwa nini?
नीचे जमीन पर बैठी हुई हो तुम।
Umekaa chini ardhini kwa sababu gani mwanangu? Mama akicheki msosi alioleta hujaliwa hata.
ये वनवास की नौटंकी छोड़
Nimekuambia wewe pumbavu unayofanya, hebu acha.
देने से नहीं मान लेंगे हम।
Umenisikia? Sitokubaliana na ujinga unataka kufanya hapa.
हम तुमसे कुछ कह रहे हैं।
Mimi sinaongea na wewe.
रहा है तुम्हें?
Ina maana unielewi ninachokwambia au?
अच्छा छोड़ो, चेहरा तो दिखाओ।
Okay, tuachane na hayo. Hebu nionyeshe hii sura yako kwanza niangalie vizuri.
प्यार में कैसे बुझ गए?
Najua mwanangu kwamba umedata katika mapenzi yamekuchanganya. Unashindaje kumsahau mtu kama yule?
माँ
Mama,
की इकलौती संतान है ना, नहीं रहे तो
mimi sina mwanao mkubwa eh?
क्या मतलब?
Unataka nife, si ndio? Akaambia ni kichani, unaongea kitu gani?
देखो हमरे दिमाग का है ना सब तो।
Ufe? Hebu naomba tafadhali, tuliza akili yako mwanangu, sio.
हम सच कह रहे हैं कि बात का
Akaambia ninachozungumza ni cha kweli mama. Kweli mimi hapa nilipo nataka kufa.
कि हमारे जाने के बाद।
Kwani kufa kwangu mimi itauma nini kwa upande wako wewe? Nini kitakachokupunguzia labda? Sana sana tu.
क्या तुम्हारा दिमाग खराब हो गया?
Nini? Akili yako imechanganyikiwa na kuuliza.
कर रही पगला गई हो का?
Ufe kwa sababu gani? Umechanganyikiwa?
तो हमको इस कमरे
Anaambia sio kuchanganyikiwa tu peke yake.
बहुत
Kuna haja gani ya kunifungia huku ndani peke yangu muda wote? Hamtaki kunifungulia mlango, kunipa simu yangu hamtaki. Nimewambia kwamba Vijay kwenye matatizo hamtaki kunisikia. Mna maana gani? Si bora nife.
को एक बात बोल देते हैं,
Sasa nataka nizungumze jambo la mwisho na unisikilize kwa makini na uende ukamweleze baba.
डर मत जा, आप चाहे कितनी भी बुरी हो, जन्म
Mimi niko tayari kufa. Kama sitokufa na njaa, nitajua kwa chochote nitakachokiona humu ndani mimi nitakufa. Tumeelewana?
Mandira, ये कैसी बातें कर रही जी?
Mandira, unaongea kitu gani cho Mandira?
ऐसी बात नहीं कर।
Acha kuongea hivyo.
तरीके से
Hichi ninachosema nina uhakika nacho mama, niko sahihi kabisa ninachosema, usitake kunipinga.
उन्हें रह सकते हैं।
Mimi kuna haja gani ya kuendelea kuishi? Mandira kugeuza macho, Baba Blaise kapeleka macho pembeni. Akaona kisu. Mama saka akiona kisu. Mandira akaona kisu.
क्या क्या देख रही है बेटी?
Mandira, unaangalia kitu gani mwanangu?
चलिए तो कुछ
Na usiangalie kitu kama hicho. Mwanangu hapana, usifanye kitu chochote. Mandira, niamini ninachokwambia.
करते हैं।
Mandira mwanangu hapana.
छोड़ Mandira, छोड़।
Niachie mikono yangu. Niachie mikono yangu nimekwambia. Niachie mikono yangu. Mama akaenda akanyofua kile kisu, akatoka nacho. Mandira akawaza atajua na nini sasa.
मेरे भाई,
Tukiachana naye tunarudi huko upande wa pili. Anaambiwa Nandi, Anandi ndugu yangu Vijay.
आने के अलावा हमारे पास और कोई चारा नहीं था।
Yaani kwa kweli, yani sijui niseme kitu gani. Kwa upande wangu sina njia yoyote.
परिवार को बचा लिया वरना
Anaambia nashukuru kwa kusaidia familia yangu eti.
पता नहीं क्या हो जाता।
Lakini mimi sina sehemu yoyote ya kuishi kwa sasa. Nasema nimefurahi sana.
बस ये समझाओ कि यहाँ पे हो।
Sasa mbona mimi nashindwa kuelewa? Hebu niambie ni kitu gani ambacho kinachoendelea? Ghafla king'ora kinalia. Anandi, naomba nitoroke. Nitakamatika. Vijay! Wewe Vijay!
Vijay, Vijay stop,
Vijay! Vijay simama, simama. Anandi, naomba nisikilize kwa makini.
हमें भागना
Mimi nimetoroka kituo cha polisi. Vijay sikiliza. Vijay nisikilize.
और जेल में रहकर हम
Mimi nitapelekwa gerezani, nitafungwa. Vijay sikiliza.
Just cooperate Vijay, surrender कर दो।
Naomba ujisalimishe.
कहीं आग न लग
Wewe jisalimishe. Dakika zile zile akaingia inspector.
कहीं आग
Kaingia na vinyimbo vyake vya kinafiki kinafiki, anaimba imba tu pale.
देती ना देती।
Naona umetoroka bana. Hey, kuna za nini kitakachofuata katika episode ya 32?
बस
Bwana, twende katika episode ya 32 tujue ni kitu gani kitakachofuata katika huu moto wanauita Sam. Mfalme mitamboni hapa. Sinaga kwere mzee baba, kazi yangu ni kugusa mitambo tu taratibu mdogo mdogo bablai. Twende sambamba hii hapa.
ध्यान रखना रे, इसकी मौत आत्महत्या ही लगनी चाहिए।